Ni wiki kadhaa zimepita, msanii GIGY Money alilalamika kupitia Instagram kuhusiana na maumivu ambayo anayapata na kuto kupata choo kutokana na surgery aliyoifanya kwenye kuongeza makalio. Sasa maswali yakawa mengi sana na GIGY amefanyiwa interview nyingi sana, lakini ameonekana kulikwepesha sana swala hili la kufanyiwa surgery. Sasa kuna hizi picha ambazo amezishare kupitia ukurasa wake wa Instagram hivi karibuni, hizi hapo ambazo amevalia nguo za njano, hiyo hapo kisketi kifupi na kitopo hivi kwenye maziwa. Lakini swali ni kuhusiana na hiyo hapo picha ambayo inamuonyesha tumboni kama ameungua hivi. Sasa maswali ni kwamba je, ni hiyo surgery bado inaendelea kumletea madhara au ni vipi? Sasa comment nyingi kwa wadau ni kuhusiana na vile ambavyo tumbo la GIGY Money linaonekana kama limeungua hivi, kitovu kina picha fulani hivi kama kimeingia sana ndani, kama kimetengeneza shimo. Sasa moja kati ya wadau wamekuja kuandika kitovu chako kimekaa kama kinatucheka GIGY. Sawa. Mtu mwingine akaja kuandika mimi na wewe siku moja tutapewa tuzo kwa ajili ya kuiheshimu miili yetu, kuto kujibadilisha vile ambavyo Mwenyezi Mungu alituumba. Mtu mwingine ameandika nani mwingine karudia kuzoom kitovu kama mimi? Na pale kaeka emoji anacheka. Mtu mwingine ameandika funika hilo tumbo, watu tutashindwa kula nyama bana. Afa kaeka emoji kama anatupa takataka. Mtu mwingine ameandika dada yangu GIGY, sawa. Mtu mwingine ameandika yaani GIGY huwa una haraka wewe jamani. Sasa si ungesubiri ukapona makovu, huo weusi ukapotea kabisa ndo ukaja sasa hewani. Ehe. Mtu mwingine ameandika kitovu will go back to normal. Tanzania ni mtu akitoka surgery kuna blisters za inflammation. Mpeni 1 year mtaona kitovu kitakuwa sawa kabisa. Huyu anaelezea kwa Watanzania kwamba baada ya kufanyiwa surgery kuna vitu vinakuwa havipo sawa, lakini ikifika muda fulani tu kila kitu kinakuwa sawa. So anaomba watu wampe mwaka mmoja GIGY Money. Mtu mwingine ameandika ila kitovu afu akacheka. Mtu mwingine ameandika halafu kesho mtu kama huyu naye ni wa kupelekwa Maamur. Sijui alikuwa anamaanisha nini huyu hapo. Mtu mwingine ameandika mbona kitovu kinatucheka jamani. Ehe, mtu mwingine ameandika mje mumlalamikie Mungu kwa kuendelea kukosoa uumbaji, ona tumbo linavyotisha. Mtu mwingine ameandika caption ya leo kali ila tumbo kama ngozi ya bibi. Mtu mwingine ameandika ukisikia kitovu cha uzembe ndo hiki hapa sasa. Sasa hizo ni baadhi ya comment kwenye hii post ya GIGY Money ambayo aliiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu akasindikiza na hiyo caption akaandika ukiona watu wanaungana kwa ajili ya kugombana na wewe au kukushusha, jua wewe ni moto kiboko kabisa. Lazima waje kwa makundi makundi, mmoja mmoja hawakuwezi. Na huyo ni mimi sasa. Watashindana lakini hawatonishinda. Period. Tuendelee tu kunywa pombe, tukilewa tunasema tutaacha, just like Cardi B, sio shida zetu. Alafu akawatagi pale watu wa nguo. Lakini comment nyingi ni kuhusiana na huo weusi hapo kwenye tumbo, lakini pia na muonekano wa kitovu chake.
Kololo. Kwaje? Limetoa nyoka. Linacheka. Umeona meno? Bado tumbo litashangaza, ili tumbo lita surprise. Tumbo langu na ule mwenyewe linatisha. So nyinyi tu.